Tangu uzaliwe ushawahi kushuhudia maajabu mangapi ya dunia? Sasa ngoja nikusaidie. Mimi binafsi yangu nishawahi kushuhudia maajabu 7 ya dunia, lakini Mr Blue yeye tangu aanze mziki leo amefunguka kuona ajabu la 8 la dunia likimtokea baada ya kupewa tuzo ya Living Legendary of the Year. Mr Blue kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika baada ya kupokea hiyo tuzo, aliweza kufunguka mengi, lakini baada ya Mr Blue kufunguka hayo tuliweza kupiga story na Dudu Baya pamoja na Mchizi Mox kama wao malegendari wamechukuliaje swala la kupewa tuzo. Sasa Mr Blue kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kusema kwamba maajabu ya Mungu jamani, hii ni ajabu la 8 la dunia. Kama unakubaliana na Mr Blue kuwa hili ni ajabu la 8 la dunia, unaweza ukashuka hapo chini ukadrop comment yako nasi itashow love na wewe. Akaendelea kusema kwamba nimeshinda tuzo na mimi. Hii inakuwa tuzo yangu ya kwanza kabisa kwenye muziki kwa miaka 22 ya kwenye muziki baada ya kutunukiwa heshima na ile ya heshima. Asante sana Mungu na mashabiki zangu wote. At least nina kitu cha kuhadithia wajukuu zangu. Baada ya Mr Blue kuposti hiyo posti, akaja kwenye comment Marume Centrozone akawa amempa hongera kwa kumwandikia kwamba hongera sana big bro, na mwingine akaja akamwambia kwamba wewe ni mshindi bila tuzo, game changer. Sasa baada ya kuona hii posti ya Mr Blue na kupewa hii tuzo, Mr Blue wengi tunamfahamu na mambo ambayo ameyafanya Mr Blue katika game ya muziki. Sasa tangu aanze muziki mpaka leo hii 2025, Mr Blue ndo anapewa tuzo. Watu wengi wakawa wamekubaliana na maneno ya Mr Blue kusema kwamba hii kwake ni ajabu la 8 la dunia. Sasa nawe kama una maajabu yako ambayo yamekukuta tangu uanze kufanya kitu ambacho umekifanya, unaweza kudrop hapo comment yako. Lakini sasa tuliweza kupiga story na Dudu Baya pamoja na Mchizi Mox, wao kama marejendali wanalizungumziaje swala la tuzo kwa upande wao? Hem, tuwasikie wanasemaje kuhusiana na tuzo ambazo zinatolewa za muziki kwa upande wao marejendali.
Mchizi Mox wewe, nimefanya research zangu sioni tuzo. Nimefanya research sioni tuzo. Vipi kwenye tuzo? Kwa sababu tumeongea vitu vingi kwenye storytelling uko vizuri, lakini pia ulipitishwa kwenye Star Search na ma producer ambao ni magiant, ni mnoma sana. Na mpaka unapigiwa simu na Master J kwenda kuuza nyimbo na vitu kama hivyo, inamaanisha ni mnoma. Tuzungumze hapo kwenye tuzo. Why haukuwahi kufanikiwa kuchukua tuzo yoyote?
Mi tuzo niliwahi kupata ndo hiyo hapo ya kuchaguliwa na maproducer watatu wanoma kabisa, kusema wewe unastahili na washikaji zako hawa mnastahili kuwa namba moja kwenye hii Star Search.
Wanoma. Namba moja. Okay.
Hizi zingine sijaipata.
Labda kwa nini unahisi wewe binafsi ukikaa ukiangalia ni
Sababu sina. Mimi sijui, sijai. Sijui, labda nilikuwa sina vigezo ama vipi. Tuzo zina vitu vingi.
okay.
Yeah, zina vitu vingi, zina vigezo, zina time hiyo ngoma ulikuwa umetoa, hiyo time tuzo inatoka, ulikuwa na ngoma. Na hiyo time umetoa ngoma tuzo zilifanyika. Si unaelewa vitu kama hivyo. Yeah.
Labda tuzo za zamani ambazo watu walikuwa wanashiriki kwa binafsi, kwa sababu najua enzi hizo bado upo kijana sana. Labda tuzo za zamani ambazo watu walikuwa wanashiriki zilikuwa ni kama hiki ambacho tunakisikia kwamba tuzo zinapangwa, watu wanapangwa kupewa.
Hiyo sasa worldwide hiyo, yani hiyo haishagi, hiyo dunia nzima hiyo.
Haishagi hiyo.
Unaona Tupac hana tuzo. Hajawahi kuchukua Grammy Tupac, lakini Jay-Z, mtoto wa Jay-Z na Beyonce ana Grammy.
Ana Grammy.
Kwa hiyo unaweza kuona tuzo zinakuwaje. Pia unajua tuzo pia ni mitikasi tu za watu yani.
Tuzo sio za kuumiza kichwa sana.
Sawa, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kwa sababu nikimwangalia Mchizi Mox, nilitamani mimi binafsi awe legend ambaye anakumbuka, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinamfanya legend aendelee kukumbukwa kama hizo tuzo. Kwa hiyo
Sasa hapo kwenye hilo lisikuumize kichwa kwa sababu yani usimwone wanaona nionaje nimezeeka, unaona siwezi kufanya
okay. Hapana, uko fresh.
Kama hapa nimeshtuka naambia.
muziki. Kwa hiyo yani bado yani vitu vinaendelea kufanyika. Naweza nikatoa dude jingine hapo likachukua tuzo, kwa hiyo bado maisha ya muziki yanaendelea.
Alafu in short tu katika taifa letu hili. Fanya, cheza mpira, ucheze. Yani sana cheza ngumi, imba mziki, cheza bongo movie.
Usisubiri kuja kutunzwa heshima.
Heshima, yani hiyo sio kitu.
Heshima jitunze mwenyewe.
Heshima wewe jipe mwenyewe tu.
Kuanzia body looking, tunza afya yako.
Yeah. Yani heshima mpe heshima.
Usikubali kuchakaa, ukawapa nafasi watu kucheka.
Okay.
Heshima yani kabisa.
Ushanaelewa? Heshima jipe mwenyewe. Usikubali kupotezwa kwa sababu watu wanataka usisikike, usionekane. Usikubali.
Sasa haya, hizo ndo zilikuwa comment za Dudu Baya pamoja na Mchizi Mox kwamba kupewa tuzo so lazima, we fanya muziki, watu tu watakupa tuzo wenyewe, kama ambavyo Mr Blue watu wamemuonea bwana, kitu ambacho anakifanya anastahili tuzo. Sasa una uhuru wa kushusha comment yako hapo chini, na sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story. Hili ni kitu ambacho kila siku, kila video ambayo na posti lazima nikwambie hiki kitu kwa sababu ni cha muhimu sana. Wewe subscribe afu utajua umuhimu wake ni nini. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.